Dawa kama ilivyokawa ndani ya nyumba tena. Leo niko na miongoni mwa burudani bomba sana. Kama unavyojua sijakosea kuchagulia picha. Hii picha inafahamika kwa jina la Fight for Me, alafu inapiga live kutoka ZC Production, jumba la burudani, na mimi ni Faru DJ. Basi tunaenda kuianza picha yetu rasmi kabisa, ni katika jumba moja hivi kubwa sana kitajiri. Kuna kijana amemletea taarifa babake juu ya ufaulu wake katika eneo la masomo. Mzee amefurahishwa sana na ile maksi ambayo ameipata kijana huyo. Lakini wangu anakuingilia mama, anaenda kuikagua ile ripoti kwamba anaambia sasa ni nini ambacho kimekufurahisha? Hebu naomba uniambie, wewe umekuwa ni mtu wa pili kati ya wanafunzi 60. Wa kwanza ni nani? Sasa mkali si ndo akalopoka pale. Akasema wa kwanza ni bibie. He? Unasemaje? Yaani unazidiwa na mwanamke kwenye swala la akili. Huoni hata aibu? Ina maana wewe hauwezi ukajiongeza. Unashindwa kweli mwanamke anaweza kuzidi katika masuala ya ufaulu? Hivi una akili kiasi gani? Alafu unazidiwa na mtoto wa kike. Yaani umenizalisha sana kijana wangu. Sikutegemea kama ungekuwa ni mtu ambaye unaweza ukanifanya mimi nikose hiyo fulani ilionayo. Hasa mzee anaingilia kati, anamwambia mtoto anajaribu kufaulu na kupambana kwa vile ambavyo anaweza, alafu unaleta habari zako za wivu tu. Sasa ni kwa nini huyu mama amekasirika sana baada ya kuona kijana ameshika nafasi ya pili na ambaye ameongoza ni bibi anayefahamika kwa jina la Ana, yani mtani tunamtambua kwa jina la Bella. Basi mzee aliweza kumtia moyo sana kijana wake. Moja kwa moja sina turusha upande wa pili sasa. Baada ya bibi kuwa mwanafunzi wa kwanza, mamake ambaye anafahamika kwa jina la Messi alimpa zawadi nyingi sana na kusema, umenifurahisha sana kwa kile ambacho umekifanya. Hivyo hii imenifanya nikununulie zawadi nyingi sana, na naomba ushikilie bomba usije ukaachia hapo ambapo umeanzia, na imani umewakomesha. Ha, mambo hayo. Hasa bibi alifurahi sana kwa kile ambacho alikuwa ameletewa na mamake. Moja kwa moja mzigo unatutupa siku nyingine sasa ni katika eneo la darasa, huku tunakutana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Kevi. Leo alikuwa amewekewa maji katika kiti ambacho anakaa na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Bella. Hasa bibi anamwambia, kwani ina maana unaweza ukakaa bila kuangalia? Na kwa nini ukae bila kuangalia? Sihusiki na hicho ambacho unafikiri mimi nimekifanya. Na kwa nini umekuwa ni mtu ana hiyo? Basi unaambia mabishano yalivyozidi kuwa makali, mkali ambaye anafahamika kwa jina la Kevi akaamua uzime moto yani. Ha. Waambie alianza mivurugano hapo ndani ya darasa, lakini moja kwa moja tunatoka huko tunarudi upande wa pili katika familia ya pa ambayo ni ya mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Messi. Bibi alimletea umbea mamake namna alichokifanya kitu shuleni. Mama anasema umefanya kitu kizuri sana na hawa mbwa lazima tuzidi kuwakomesha, watajutia sana kwa vile ambavyo wanafanya. Upande wa pili huko naye mama anatembeza mikanda tu kwa sababu inaonekana dogo anazidi kuzailika, afu anapigwa na mtoto wa kike na bado anafanyiwa vitu vingi, afu anashindwa kupambania kombe. Mama anasema sasa wewe ni kijana wa kiume wa namna gani? Mbona unakuwa unaniletea aibu katika nyumba yangu? Nishakwambia lazima upambane na huyo mtoto wa pili, yani jirani yake. Sasa Waambia dogo leo akiwa amechili ametulia katika eneo la chumba akiwa anatafakari mambo mawili matatu, kwa sababu maisha yameshakuwa na changamoto sana na alikuwa anapata upinzani mkubwa sana. Unaambia mshu wake ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Anton aliweza kuingia katika chumba cha dogo na alihitaji kumwambia mambo mengi sana. Alimwambia, baba, mimi ni mtu ambaye sijazaliwa sana kupambana na wanawake na siamini katika swala la kuwapiga wanawake, hivyo inaniwia wakati mgumu sana kuanza kuwashambulia watoto wa kike. Mzee alimwambia, nakujua vizuri sana kijana wangu, fuata kile ambacho unaona ni sahihi kwa upande wa moyo wako na wala usihangaike na mambo ambayo unaletewa na mamako. Basi baada ya mzee kumaliza kumwambia mtoto yale maneno ambayo alimtia moyo sana kijana ambaye anafahamika kwa jina la Kevi, moja kwa moja sini ikawa inatutoa katika ile eneo sasa, inatuleta katika siku nyingine tunakutana na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Kevi. Leo amekunjwa na bibi Bella huyo. Anaambia, wewe hauna chochote cha kuweza kunifanya mimi na una udhaifu kiasi hicho. Lakini mwanaume anasema sio kwamba anashindwa kukupiga, ila ni kwa sababu sio asili yangu tu kukupiga mtoto wa kike. Rafiki yake alimwambia haina haja ya kupambana na mtoto wa kike. Anamwambia bibi Bella alikuwa anamletea vituko sana mkali ambaye anafahamika kwa jina la Kevi, lakini mwamba alikuwa ni mtu ambaye hazingatii juu ya zile fujo ambazo zinaletwa na bibie. Basi moja kwa moja sina tuleta tena leo, ikiwa ni siku nyingine kabisa katika eneo la shule. Huku leo bibi Bella sa anapiga stori na rafiki yake. Anambia ni huyu mtu lazima nimkomeshe na nimfanye vile ambavyo nahitaji mimi.
Lakini rafiki yake aliamua kumpa ushauri tu na kumwambia haina maana, yani unapambanaje na mtu ambaye hajakukosea kitu chochote na unafanya yote kwa sababu ya nani? Anaambia watu ni watu ambao tuna upinzani nao sana. Amwambia sio hivyo, lazima utafute nafasi ya kufanya vitu vilivyo bora na usimwataki mtu ambaye aonekani ana shida kwa upande wako bwana Shosti. Waambia alikuwa anamuingia Bibi Bella kidogo tu, lakini sio kwa kiwango kikubwa zaidi. Moja kwa moja ndo sina tutupa sasa, inatuleta katika eneo lingine la mjengo sasa, huku ni nyumbani kwa kina Bella. Leo akiwa katika meza anaendelea kupata chakula, mambo yalikuwa yanaendelea mawili matatu, lakini mama hakutaka zile habari ziweze kumfikia mzee mzima pa. Huyu mwamba alikuwa amesikiliza kwa makini tu, lakini akaona haina haja juu ya kile ambacho anakizungumza. Binti amwambia mama, najitahidi sana kufanya kile ambacho unaniambia, lakini kwa wakati mwingine lazima nihakikishe nasikiliza moyo wangu nataka nini. Unajua, nataka nikujuze mambo ambayo kwa jua ilikuwa ni kazi zaidi. Hawa watu wote wanaishi katika apartment moja, lakini ni familia mbili tofauti. Kwa hiyo hivyo ushindani ni mkubwa zaidi. Hasa siku ya leo mama akiwa anaendelea kukorofisha madiko huku, alimwambia kijana wake achukue taka na aende akazitupe katika eneo la nje huko. Na itakuwa ni vizuri sana kama atafanya kitu ambacho kitamfurahisha sana, yani kuhakikisha analipa kwa yote yale ambayo anazidi kutendewa na yule bibi ambaye anafahamika kwa jina la Bella. Mamake anamwambia hilo ni ombi langu kwako mwanangu, sihitaji tena uniletee aibu kwa wakati mwingine. Kumbuka wewe ni kidume naye kuaminia sana pa. Basi unaambia mama akiwa anaendelea na pika pika mkali, si ndo akatoka nje. Ile kutoka tu akamwona mamake na Bella sasa ambaye anafahamika kwa jina la Messi. Akamwambia imekuwaje unaanza kunitupia makopo ya takataka mauchafu? Akamwambia mama, samahani kwa hicho ambacho kimetokea, alikuwa kusudi langu. Akamwambia mama, yani huyu hana chochote cha kusema. Ha, lakini wakiwa anaendelea kuleta kizaazaa, si ndo akatoka mama la mama kuitwa Nonso. Mama wa fujo, mama wa ngwasu. Akamwambia sio unaona nini? Binti ni kwamba anapanda, yani yuko tayari kabisa kuonesha na nguvu kumzidi mwamba. Mwamba anamwangalia tu. Sasa huko mama akasema, kijana, hebu acha nikuoneshe show namna waga nacheza na hawa mambanga. Unaambia sasa Messi na Nonso wakawa wanawekeana mikono kwamba mzigo uanze. Nishakwambia ni miongoni mwa picha ambazo utaenjoy sana hizi. Baada ya kutoka pale sasa wanarejea katika nyumba yao, yani Bibi Bella akiwa na mamake Messi. Wanafurahia sana na wanasema wameweza kuwanyosha na kuwakomesha, yani kuwakomoa zaidi kwa kuwapiga na kuwafanyia vitu vya ajabu zaidi. Unakwenda kujua kwa nini hizi familia mbili hazipatani kwa mbele zaidi. Lakini endelea kukaa nami sambamba, naendelea kukuchambulia taratibu. Wewe tuliza tu fuvu ili uweze kupata burudani bomba sana kutoka DC Production. Leo mkali katika eneo la darasa alikuwa anaonekana ni kinara kujibu maswali sana. Lakini kwa kuwa na bifu na Bibi Bella, naye Bibi Bella akainuka sasa, naye akaanza kujibu. Yani kwamba anashindana, yani mashindano ni makubwa sana katika eneo la darasa, yani kila sehemu. Hasa katika mashindano yao katokea ugomvi sasa, yakawa ni mabishano, madamu anajaribu kusuluhisha jambo linazidi kuwa gumu zaidi. Sasa ikabidi waanze kuzichapa katika eneo la darasa baba. Waambia madamu anajaribu kuwakataza, lakini wanaonekana wao ishu yao haiwezi kaisha kirahisi zaidi. Moja kwa moja ndo sasa kesi ikafika katika ofisi ya mkuu wa shule. Anamwambia ni nini ambacho kinaendelea kati yenu? Bibi anajitetea kwa kusema kwamba mwamba ni mkorofi, lakini mwamba anamwambia mimi sijawahi kuwa na ukorofi kwa upande wako, yaani wewe ni mtu ambaye unahitaji mashindano na mimi. Kwa shule akamwambia sasa nyinyi wote wawili lazima muhakikishe mnachukua nafasi ya kwenda kuwaita wazazi wenu, maana inaonekana bado hamjafundwa huko kwenu swala la adabu. La chezea elimu nyie. Basi wakaweza kutoka katika lile eneo kwa ajili ya kwenda kuripoti kwa wazazi wao kile ambacho kinatokea. Basi mkali wetu aliweza moja kwa moja kwenda kumwambia mamake juu ya kile ambacho kimetokea na kwamba mamake anahitaji afike katika eneo la shule ili kuhakikisha anakwenda kusuluhisha lile swala ambalo lilitokea. Yaani kwamba kila mtu alitakiwa aende kumuita mzazi wake na kuleta kile kitu ambacho alikuwa amekifanya kwa mara ya kwanza katika eneo la shule kwamba kilikuwa ni kitu cha aibu. E bwana, usibonye kidude, tunaunga hapa hapa ambapo tumeishia mwanzo mwisho. Na bibi kwa upande wake aliamua kuchukua nafasi ya kulileta ile swala kwa mama ili kuhakikisha anaweka mambo yaendelee kuwa sawa zaidi. Ambaye mama, unatakiwa ufike katika eneo la shule kwa sababu kule tayari kuna ugomvi ambao ulikuwa umetokea baina yangu mimi na yule kijana ambaye anafahamika kwa jina la Kevi. Mama akasema, lakini naamini umemnyoosha hivyo binti yangu, sitakuangusha.
Kesho mapema tu nitakuwa katika ile eneo. Basi ninatuleta katika eneo la shule wakiwa wamekuja wazazi wote wawili kukutana na mkuu wa shule. Mamake na Messi, mamake na yule bibi anapiga kelele sana, lakini Nonso anaendelea kuonesha dharau sana. Anaambiwa kazi yako ni kubwabwaja bwabwaja tu kama mbwa, hauna pointi ambazo zina maana. Wakakiwasha tena katika eneo la ofisi. Mkuu akaona hapa mbona kuna kazi. Basi baada ya kutoka katika eneo la ofisi, mama aliweza kukutana na binti yake ambaye anafahamika kwa jina la Bella. Alimwambia usije ukazani kuja hapa nimekuja tu kwa sababu ya woga zaidi, lakini nimekuja kwa sababu nimepata faraja juu ya kile ambacho umekifanya binti yangu. Nilivyosikia ripoti kwamba umemnyosha, nimependa zaidi. Basi unaambia sina tutoa hapo, inatuleta upande wa pili kwa Mazo huyu. Nonso mwenyewe. Anambia usiwe ni mtu ambaye unaleta kwenye kesi ambazo umepoteza matokeo, yani umepoteza ushindi. Unashindwa na mtoto wa kike. Mbona unaniabisha sana kijana wangu Kevin? Hakikisha unapambana naye vilivyo na uweze kumshinda kwa wakati mwingine. Basi mama baada ya kuhakikisha amemwelezea kijana wake vizuri namna ya kufanya kuweza kupambana na yule bibie, aliweza kutoka katika eneo la shule. Lakini sisi natuleta ikiwa ni siku nyingine baina ya mkali Kevin akiwa na rafiki yake wakiwa wanapiga story katika eneo moja hivi. Lakini kumbuka bibi ameambiwa ni lazima akisha anatafuta nafasi ya kumnyosha tena huyu mwamba. Hasa bibi akiwa katika ile eneo, si akamwona mwamba hapo katika eneo fulani anapiga story na mkali mmoja hivi. Akaona hii mbona ndo nafasi ya kwenda kumkomoa wewe. Akamwambia wewe lazima nimfanyie kitu. Ambia bibi akaenda akatafuta gongo moja kubwa sana hivi. Hatujui ana lengo gani, lakini alivyofika aliweza kumtandika mwamba gongo la kichwa. Na baada ya kumtandika bibi ni kama aliingia na hofu na hali ya wasiwasi juu ya kile ambacho anakifanya, kwani anaonekana alifanya pasipo kukusudia. Na hapo hapo akaweza kucheza mbele baba. Asa ambia leo katika eneo la nyumbani mwamba anarudi na mabandeji bandage huko nyumbani. Kwa Nonso mwenyewe anambia he, hizo bandage umetolea wapi? Moja kwa moja akachukua simu, yani akamvutia waya Messi, akamwambia soe, unachohitaji nafikiri ni pambano na mimi. Location unaijua, kwa hiyo naomba tukutane ili tuoneshane zaidi umwamba na sio kwa wale ambao unafanya kwa kujificha ficha zaidi. Basi unaambia siku ya mpambano location ambayo alikuwa wamehitaji wao ili waende wakanyoshane. Yaani naambia katika movie ambazo zina comedy afu ziko bomba zaidi isiyo ya kosa, afu tafuta iliyopigwa na Faru DJ wewe. Utaki au? Unaambia baada ya kufika katika eneo au location ya pambano, yanapo unaambiwa ni mama kwa mama afu mtoto kwa mtoto. Sasa mama alimwambia kijana wake, hakikisha unaninyoshea huyo na mimi nitahakikisha namnyosha huyo. Watoto wakae upande wao wapambane na wazazi wakae upande wao wapambane. Yaani leo hapa patachimbika na kitaeleweka tu. Kamsozo wako. Basi kijana alisukumwa ili aanze pambano. Sasa angalia mapambano yenyewe yalivyo na vituko baba. Huku watoto wanapigana, huku wazazi wanakunjana mpaka chini, anawambia ni wangu wangu, mwendo wa kifinya. Dogo aliendelea kumfinya bibi ambaye anafahamika kwa jina la Bella, lakini baadaye mkali aliweza kukimbia katika lile eneo kwa sababu aliona anafanya kitu ambacho hakina maana zaidi. Na hata kwa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Bella naye aliweza kuondoka katika ile eneo kwa sababu aliona kitu ambacho anafanya hakina maana zaidi. Sasa nyumbani kwa bwana mdogo hapatikani, afu na mama amerudi akiwa mwenyewe mzee anagomba kinyama nyama. Yaani anamwambia vitu ambavyo unafanya vitakuja kupelekea hatari kubwa sana kwa kijana wako. Angalia saizi ni saa ngapi na kijana wako hapatikani. Na pia upande wa pili naye kwa mama huyu ambaye anafahamika kwa jina la Messi, amoni binti yake. Lakini kumbe binti katika kimbia kimbia zake alienda sehemu ambayo alikuwa anapatikana mkali Kevi akiwa ametulia huko, kwa sababu aliona hiki ambacho anafanya kina maana zaidi, kwa sababu anagombana pasipo kuelewa sababu ya muhimu ni ipi zaidi. Sasa leo alipata muda wa kubadilishana mawazo na kupiga stori sana, lakini bibi alikuwa ni mtu ambaye anaonesha kwa wakati huo anahitaji kuondoka na kurejea nyumbani kwa sababu alikuwa na hofu sana juu ya maisha ya mamake. Basi nituleta upande wa pili kwa wazazi hawa, yaani waambie usiku hawajalala, kila mtu anamtafuta mtoto wake ni wapi ambako ameelekea. Lakini walipofika hapo akapeana vijembe sana. Yaani kwamba anatafuta watoto lakini vijembe vinaendelea baba. Yaani kwamba hapo kuna hatari zenye hatari. Na ndio miongoni mwa burudani bomba sana hapa. Sasa bibi alivyotereka kurejea nyumbani, kwa bahati ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi, ilikuwa imetokea mvua, yani mvua ilianza kunyesha. Hivyo alikuwa anahitaji kutafuta sehemu ambayo anaweza kujihifadhi asije akanyeshewa na mvua, kwa sababu hali ya hewa haijawa nzuri zaidi. Nishakwambia ni miongoni mwa zile bomba zaidi.
Hasa bibi katika kutafuta sehemu ya kujihifadhi aliweza kuingia katika eneo moja hivi ambalo lilikuwa ni la Pagala. Na Mkali naye kutokana na mvua kunyesha aliweza kuingia katika ile eneo. Ina maana ilikuwa ni meeting point. Yaani walikutana katika sehemu moja hivi ambayo kila mmoja aliweza kushangaa mwenzake amefikaje fikaje, ili hali walikuwa wameshaachana kule. Lakini leo bibi alimwambia Mkali kitu kimoja: waangalie namna gani mioyo yao inachotaka na sio ambacho kinatakwa na wazazi wao. Ina maana kuna makubaliano maalum ambayo walikubaliana kati ya binti na ule Mkali. Sasa leo nyumbani mama anashangaa kuona bibi ameweza kurejea. Anamwambia ulikuwa wapi na nini ambacho unafanya? Akamwambia kwa saizi ninahitaji kufanya kile kitu ambacho kinatoka kwenye akili yangu mama, na tofauti na hapo sina kitu kingine tena cha kuweza kufanya kwa kukusikiliza wewe. Siwezi kuishi maisha ya kinyama kwa sababu naweza nikatengeneza hatari kwa mtu ambaye hana hatari na mimi. Lakini pia kwa Mkali upande wa pili naye aliweza kupata nafasi ya kumwambia mamake juu ya kile ambacho kipo kwenye akili yake. Alisema kwa wakati huo afikirii juu ya uadui wala kupambana na mtu yoyote. Mama alimwambia nini ambacho nakisema? Anasema siwezi kupambania kitu ambacho sioni kama kina thamani. Ina maana pia Mkali naye aliweza kumwambia mamake hahitaji mapambano, anachohitaji ni amani tu. Basi unaambia leo katika eneo la darasa mambo yalikuwa kubomba sana, na tayari wawili hawa walishaanza kuingia katika hali ya urafiki kutoka uadui mpaka kwa marafiki. Sasa hii hali ilikuwa inamfurahisha kila mmoja katika eneo la shule kwa sababu watu hao walikuwa na ugomvi na saizi wameshakuwa urafiki, manake mambo ya kubambamba utaki au siwajua kinachofuata baada ya hapo nini. Basi wale hao walionekana wakiwa wanarejea nyumbani wakiwa na furaha zaidi. Unaambia moja kwa moja sasa ndo sini natutoa katika lile eneo. Bwana, basi baada ya kutoka katika lile eneo la shule sini natuleta katika eneo lingine huko. Huku nataka uweze kutambua siri moja ambayo imejificha sana. Kwa nini watu hao wamekuwa hawapatani ili hali wanaishi katika apartment moja? Utaki au? Ya baba. Basi unaambia leo mamake na yule binti ambaye anafahamika kwa jina la Bella, yani Messi, aliweza kumfuata Nonso. Na alimwambia anahitaji tuongee mambo mengi sana kwa sababu hii hali endapo itaendelea itakuja kusababisha kitokee kitu kibaya zaidi. Lakini bibi Nonso alikuwa ni mtu ambaye analia na kusikitika sana. Lakini leo Messi alihitaji kumwambia kitu kimoja ambacho ni cha muhimu zaidi. Sasa hapa nataka nikuibie siri ambayo ulikuwa hujui tangia tumeanza hapa mchezo. Iko hivi. Huyu Messi alikuwaga amepata nafasi ya kuolewa na kakake na huyu mama ambaye anafahamika kwa jina la Nonso. Lakini baadaye aliweza kuachana na kakake na huyu mama ambaye anafahamika kwa jina la Nonso na kuolewa na mwanaume mwingine. Sasa ile hali ilimfanya Nonso awe ni mtu mwenye kinyongo sana na maisha ya huyu mama ambaye anafahamika kwa jina la Messi. Hiyo ndio ilikuwa sababu ambayo inafanya washindwe kuelewana wawili hao. Lakini leo Messi alihitaji kumwambia ni nini ambacho kilitokea tofauti na ambacho huyu mama anakifikiria kwamba Messi alimwacha tu kakake. Hasa leo Messi alimwambia kitu kimoja huyu mamake na Kevi kwamba kakako aliwahi kunisaliti na aliwahi kufanya vitu vya ajabu akajirekodi hivyo. Angalia hizi video zitakupa ushahidi juu ya yale ambayo kakako alinifanyia, hata ungekuwa ni wewe usingeweza kuvumilia. Anasema sasa kwa nini ulimwacha mpaka akafikia stage ya kuweza kupoteza maisha? Anasema kile ambacho kilitokea haikuwa kusudio langu, ni makusudio ya Mungu tu. Basi baada ya hapo inaonekana shauku na zile tuma ambazo aliweza kuletewa mama ziliweza kufanya mambo yaendelee kuwa sawa zaidi, na watu walionekana wako katika hali moja ya upendo zaidi, tayari wameshaelewana na maisha lazima yaendelee. Sasa unaambiwa wakati ule ule ndio kijana alipokuwa anaingia yule ambaye anafahamika kwa jina la Kevi. Anashangaa tu imekuwaje tena anakumbatiana afu mikumbatio ya kishosti kabisa. Asema imekuwaje? Yaani kutoka wadui mpaka urafiki. Yaani anasema hii haiwezekani bwana. Au naota? Mama anamwambia mna ambacho unaota, lazima kwenye maisha tuhakikishe tunatengeneza nafasi za kuwa na mioyo ya kusamehe na sio mioyo ya kujenga visasi tu. Lakini mama aliwaomba pia waweze kushiriki pamoja katika birthday ya binti yake kama hawatojali. Basi unaambiwa moja kwa moja leo Mkali aliweza kuingia katika geto la binti huyo. Alikuja kupiga naye story tu na kumtakia mambo fulani. Visi unajua washakuwa friend, kwa hiyo lazima wabadilishane mawazo, lakini pia waongee vitu fulani vya msingi sana. Lakini waambia katika birthday yako na imani nitakuwepo, na nafurahi sana kupata nafasi ya kuendelea kuwa na maisha ambayo yako bomba zaidi sana, na nimejifunza mengi sana kupitia yale yote ambayo yametokea.
Hivyo na amani kila kitu kitaendelea kwa bomba baba. Bibi baada ya kumtoa mkali alienda kujiandaa kwa ajili ya kuvaa mavazi maalum kwa ajili ya sherehe yake ya siku ya happy birthday. Basi na hapa ndo unakuwa mwisho wa mzigo wetu mkali sana ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Fight For Me. Ilikuwa inapigwa live na The Chosen One, ni Tefalu DJ Mwamba kutoka GC Production. Lakini pia kama unaweza kuhitaji kupata picha hii hapa, unaweza kubonga na namba hizo hapo, au unaweza kuingia katika YouTube account ya Lucy Kadili, unaweza kuipata hii hapa mali yote. Ina siku moja tu tangia itoke, na moja kwa moja nikamua Faru DJ nikuletee kwa lugha bomba ya Kiswahili. Lakini pia ukitaka ambayo imetafsiriwa unaweza kuipata kwa kubonga na namba hizo hapo za 0686 41 40 59. Mimi naitwa The Chosen One. Wanasema utaki. Hello, mambo hayo. Let's say ciao, tukutane katika kazi nyingine bomba sana. Nashukuru sana kwa support yako ya kulike, kucomment, kushare na kufanya mambo yaendelee kuwa bomba zaidi, kitaalam zaidi. Asante sana mdau wangu wa nguvu. Tukutane katika video nyingine ambayo inafuata. Here we go. Ciao.